Bahari tutavukaje maji? Songa mbele. Hili jambo haliwezekani kwa binadamu. Songa mbele. Na huko nyuma Farao anakuja na jeshi. Songa mbele. Tukitazama pembeni ni milima mirefu. Songa mbele. Ni Bwana amesema, kazi ni kuamini, hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana wa majeshi. Mbele yetu ni bahari, tutavukaje maji? Songa mbele. Hili jambo haliwezekani kwa binadamu. Songa mbele. Na huko nyuma Farao anakuja na jeshi. Songa mbele. Tukitazama pembeni ni milima mirefu. Songa mbele. Ni Bwana amesema, kazi ni kuamini, hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana wa majeshi. Unatuambia eti tupige hatua ya kwenda mbele, kwani huyaoni haya maji ya bahari mbele yetu? Kweli Musa umechanganyikiwa, ni heri ungetuacha huko Misri. Lakini Musa akasisitiza, Bwana Mungu amesema twende mbele. Lakini Musa akasisitiza, Bwana Mungu amesema twende mbele. Mbele yetu ni bahari, tutavukaje maji? Songa mbele. Hili jambo haliwezekani kwa binadamu. Songa mbele. Na huko nyuma Farao anakuja na jeshi. Songa mbele. Tukitazama pembeni ni milima mirefu. Songa mbele. Ni Bwana amesema, kazi ni kuamini, hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana wa majeshi. Mbele yetu ni bahari, tutavukaje maji? Songa mbele. Hili jambo haliwezekani kwa binadamu. Songa mbele. Na huko nyuma Farao anakuja na jeshi. Songa mbele. Tukitazama pembeni ni milima mirefu. Songa mbele. Ni Bwana amesema, kazi ni kuamini, hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana wa majeshi. Na wewe mwenzangu, ninakusihi upokee somo hili. Je, umezungukwa na bahari gani katika maisha? Hatua ya kwanza utangulize imani na miujiza itafuata. Amri inayotoka kwake Mungu siku zote daima ni kwenda mbele. Amri inayotoka kwake Mungu siku zote daima ni kwenda mbele. Mbele yetu ni bahari, tutavukaje maji? Songa mbele. Hili jambo haliwezekani kwa binadamu. Songa mbele. Na huko nyuma Farao anakuja na jeshi. Songa mbele. Tukitazama pembeni ni milima mirefu. Songa mbele. Ni Bwana amesema, kazi ni kuamini, hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Mbele yetu ni bahari, tutavukaje maji? Songa mbele, hili jambo haliwezekani kwa binadamu. Songa mbele, na huko nyuma Farao anakuja na jeshi. Songa mbele, tukitazama pembeni ni milima mirefu. Songa mbele, ni Bwana amesema, twazidi kuamini, hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana wa majeshi. Mbele yetu ni bahari, tutavukaje maji? Songa mbele, hili jambo haliwezekani kwa binadamu. Songa mbele, na huko nyuma Farao anakuja na jeshi. Songa mbele, tukitazama pembeni ni milima mirefu. Songa mbele, ni Bwana amesema, twazidi kuamini, hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana wa majeshi.
Mnawaambiaje waimbaji? Mnawaambiaje? Hey, songa mbele eh? Basi imefika wakati ule mwema. Nataka kuchukua pia fursa hii ya kipekee ile Mungu amenitunukia niweze kumkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo, ambaye Mungu aliamua siku ya leo mimi naye niweze kumkaribisha katika maeneo hii yetu, nikijaribu pia kuongea Kiswahili karibiana pamoja na yao, lakini Mungu atanisaidia. Mnenaji wetu Fadili Samuel Rubua kutoka nchi ya Tanzania, karibuni sana, na it is my singular honor to welcome you with humility. Thank you.
Watakatifu wa Bwana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mna amani? Mko na furaha kabisa? Ninafurahi kuwaona na endeleeni kupokea salamu za watakatifu wa Mungu. Nimekuwa nikipokea salamu nyingi, nikipokea watu mbalimbali ambao wamewasalimu sana hapa Amazing Discovery, na tena nasema pokeeni salamu hizo. Wakati ninatengeneza muda wa kusikiliza kilichokuwa kinaendelea katika hii mikutano, nimebahatika pia kujua kwamba wako watu serious wanafuatilia vipindi hivi, wanafuatilia na wanafanya maamuzi. Nikamtumia Roy ujumbe wa moja ya watu ambao wanatufuatilia kwenye hii mikutano, na ningetamani kusoma ujumbe wake. Ametufuatilia hapa na ameandika ujumbe uko kwenye comments za YouTube ya kanisa ya ili ambalo mnarusha mahubiri haya. Akaandika maneno haya: "I am well done from hapa Kitale, nimeamua kuhamia SDA juu ya mahubiri nimepata kwa hizi siku zote." Huo ni ujumbe mkubwa sana, na jina la Bwana litukuzwe sana. Na hivyo well done, kama bado unatufuatilia katika mikutano hii wakati kama huu, tunakukaribisha na tutakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na utafanyika kuwa mwana na binti katika ufalme. Tungetamani kukuona ukifika katika mikutano hii, and that will be one among the living testimonies kwamba umebarikiwa na mikutano yetu. Aidha, nipende kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambao wamesimama nami. Nimekuwa very sensitive kufuatilia kila kipindi tangu asubuhi mpaka sasa. Namshukuru sana Mungu kwamba mmekuwa wa baraka sana. Mchungaji Odhiambo, asante sana kwa huduma yako. Lakini nikashukuru pia kwamba umelipeleka kanisa kutafakari na kuamua kulitegemea neno la Mungu na kuhubiri. Nilikusikia kabisa ukisema kwamba moja ya aya ulizonukuu za Ellen G. White ambazo umezisoma ukiwa shuleni, kwamba mtu anaposimama hapa amesimama kati ya uzima na mauti. Kwa hiyo nilikuwa nikifuatilia, na akakemea vikali watu kuja hapa mbele kuleta vichekesho, kuleta sindimba na michezo ya maneno badala ya kubaki kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. I'm very concerned with each and every session. Na kuna watu wako na haya makambi na utakuta vipindi vinapita na hawajafuatilia. Na watia moyo kupata kila neno lililokusudiwa katika mikutano hii. Na unapopata fursa hudhuria, usisubiri muda wa hotuba kuu. Mungu anasema nasi kila session na jina lake litatukuzwa sana. Lakini bado nimemshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mtumishi wake Mungu, Pastor Samuel Otieno amesimama vyema akitueleza. Wale ambao hawajui tafsiri sahihi ya kitabu cha Malaki, ambamo katika ile sura ya 3 Bwana amesema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Ametuasa vyema na akatuambia Israeli hawakuwa na changamoto kwenye kurudisha zaka na sadaka. Walikuwa wanaleta, lakini zilikuwa ni incomplete, imperfect, zilikuwa ziko na kasoro nyingi. Na Mungu akawaambia, kama mngetaka kwamba mimi Mungu niwabariki, leteni zaka ya namna gani? Kamili, msilete nusu nusu. Na akaeleza vizuri kwamba baadaye ilipita miaka 2000 mbingu zikiwa zinaandaa the perfect sacrifice ambayo ni Yesu Kristo aliyetolewa, kondoo asiye na mawaa. Na kumbe kutoa kwao zaka kamili ilikuwa reflection kwamba Yesu atazaliwa, na kuzaliwa kwake atakuja akiwa mtu kamili asiye na mawaa. Na akatuambia wazi, kitendo cha kutotoa zaka na sadaka kamili kutoka kwenye mapato ambayo Mungu ametupa ni dalili kwamba bado Yesu hajazaliwa moyoni mwetu. How can you miss such a powerful presentation? Na hivyo ninatamani kuambia kwamba Mungu yupo kwenye mikutano hii. Endelea kumwambia aseme pamoja nawe. Namshukuru Mungu pia kwamba mchungaji wetu alisafiri kwenda kwa matanga, kule kwetu tunaita msiba, na kwa hiyo ameenda, tuendelee kumwombea. Na wale wanaompenda pasta waendelee kujua anatembeaje. Si vizuri sana mchungaji wako ameenda kwa msiba na anarudi na hujamwambia, hujampea condolence. Inaashiria kwamba Pia tuko karibu naye hata katika nyakati kama hizi. Aidha, nishukuru sana pia kwa sababu nimefurahishwa na utulivu wenu na kambi linaendelea kuwa tamu, no wonder linaisha. Lakini basi Mungu aliye mwema atupatie baraka hata kwa siku zilizosalia. Ombi langu ni hili kwamba Bwana atusaidie. Wale ambao wamebahatika kuwa hapa kwenye session za mchana na jioni, hasa jana, tumeenda katika umbali wa kina na mikutano hii ni ya baraka sana. Ombi langu ni hili: Bwana, unapowabariki wengine, nami usinipite. Hilo liwe ombi lako pia, asikupite huyu Mungu wetu. Baada ya kusema hivyo, waimbaji karibuni. Na muda wangu wa kwanza ni kama wa jana, uko sawa kabisa. Natamani twende pia kwa spidi, na leo nitakuwa katika uchambuzi. Namaanisha choristers, maana niliposema waimbaji wanaweza wakafikiri ni akina nani. Namaanisha choristers, praise team. You do it fast. Na tutakuwa tukiimba na kumshangilia Bwana. Na niliwaambia wakija wao katika muda kama huu naosimama, mnawatia nguvu. Ninyi marafiki zangu mnawatia nguvu ili niwe na praise team ambayo iko na watu wengi. Napenda vitu ambavyo vimekuwa na watu wengi. Nyinyi buruka, mlinielewa sawa? Asante. Na tunaenda katika wimbo namba 33 tena. Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda univute, unilinde nisitengwe nawe. Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde, ili kama ilivyo mapenzi yako nisitengwe nawe. Beti la kwanza na la pili tutaketi, beti la tatu kuendelea tutasimama. Yes. Unishike Yesu, nisitengwe nawe. Karibu sana, hata sina kitu, hata sadaka ya kutosha sina. Utakase. Oh yes. Thank you Jesus. Karibu sana wewe nami.
Daima dawamu nitakapo ona uso, nitakapo. Amen. Na ndipo Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16, the book of Deuteronomy 16 and 17 as you stand. Biblia inasema mara tatu kwa mwaka, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume. Narudia tena, mara tatu kwa mwaka watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali alipopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Fungu la 17, kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Ninaomba nirudie mafungu haya. Biblia inataja sikukuu tatu, lakini sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu sasa hatusherehekei. Sikukuu ya majuma sasa hatusherehekei, maana hizo zote zilikuwa zinamwashiria Kristo anayekuja. Sikukuu tuliyobaki nayo ni sikukuu ya vibanda. Lakini fungu la 16 tena nitasoma. Mara tatu kwa mwaka watokee wanaume, na tena wanatajwa wanaume kwa sababu women were represented by their husbands. Na kwa hiyo hapa leo katika muktadha wetu ni wanaume na wanawake watokee mbele za Bwana, mbele za Bwana Mungu wako mahali alipopachagua. Na hapa katika makutano haya kwa ajili ya great news na amazing discovery, Bwana amepachagua. Nilikuwa nasema Bwana amepachagua.
Amen.
Nasema tena Bwana amepachagua. Na hapo ambapo Mungu amepachagua, anasema ambapo Bwana amepachagua katika sikukuu hizo za mikate isiyotiwa chachu, katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, yaani camp meetings, wala wasitokee mbele za Bwana mikono ya namna gani? They should not come
Empty handed.
empty handed.
Handed.
They should not come empty handed. Na fungu la 17 anasema kila mtu ambaye ananisikia kwenye haya makambi, kila mtu ni pamoja na mimi, na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Na kuuliza swali ninapoenda kuomba, Mungu amekupa nini tangu last camp meeting? Amekupa kiasi gani cha fedha? Swali ni hili, wewe umempa nini? Are you still thinking on what shall you give? Mungu anauliza, mimi nimekupa, na wewe ni shahidi kwamba amekupa, amekupa salary, amekupa Faida kwenye biashara. Amekupa, amekupa mpaka hata wewe unajua amekupa. Umenunua mashamba, umejenga nyumba, umenunua gari, umepeleka watoto shule, umefanya vitu vingi. Ninapoenda katika ibada ya leo, bado ninavutwa kuuliza, je, kama Mungu amekupa wewe umempa nini? Na Bwana anasema kila mtu na akusudie kumpa kulingana na baraka zake. Niliposoma fungu hili mwaka 2022 pale kanisa la KCC kule Mombasa, mtu mmoja alidhamiria kukabidhi funguo ya gari aliyokuja nayo, akisema hii iuzwe. This is what I have felt. Mimi nakuuliza, utampa nini Bwana? Nimeshuhudia watu wakitoa maelfu ya fedha ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amewatendea. Ni jambo moja kusikia, ni jambo la pili kutenda. Nitamshukuru Mungu pamoja nami siku ya Sabato nikisikia matendo makuu ya baraka za sadaka mlizotoa. Karibuni tuombe. Baba, hii mikutano ya makambi umeileta kwa nguvu sana hapa Amazing Discovery. Umetupendelea kuwa na kwaya nzuri mno, powerful choir. Umetupendelea kuwa na wanenaji very powerful. Umetupendelea kuwa na viongozi wa mikutano hii, komiti ya makambi very powerful. Umetupendelea, tumekula, tumelala, tumeamka, tumesherehekea, tumefurahi, vyote tumefanya. Lakini swali ni hili, wewe tumekupa nini? Na huenda camp expense ikawa iko juu kuliko sadaka za kushukuru, lakini bado hatujafanya hivyo. Baba, baada ya kuwa tumejihudumia wenyewe, mguse yule mama, mguse yule baba, mguse yule kijana, mguse yule binti. Pay bills zimewekwa kila mahali na Bwana umezileta ili pia mtu asije akawa na shida kwa muda wake. Hata wakati nahubiri, mguse mtu mmoja akafanye transfer ya shukurani ya makambi ambayo hata moyo wake utashtuka na atasema hivi ndivyo Bwana ametaka nimshukuru. Ikiwa kuna watu wako na vitu ambavyo wanatakiwa kuvileta hapa kama sadaka baada ya ibada ya mchana wa leo, kwa sababu jioni nitaendesha sadaka ya shukurani kuu ya makambi haya, watu wakiwa wamepewa envelope, watu wakiwa wamepewa pay bill, hata wengine wanatoa saa hii, na nitaendesha maombi ya kipekee leo na kuomba Bwana ukanisaidie ili baraka nitakazozitamka nitakapokuwa naita makundi moja baada ya jingine, kutamka mibaraka ya ajabu, kutamka mwaka uliokubaliwa, kutamka baraka za mwaka mpya, watu wako wakawe wamekutangulizia sadaka, na mimi unisaidie kukutolea. Thank you Lord. Asante kwa makuu uliyotutendea, asante kwa mibaraka uliyotupatia. Nikubalie nihubiri hivi sasa, maana nimesema yaliyonipasa kutenda, na nimelisoma neno lako kwamba si salama kuja kwenye hii mikutano mikono mitupu, na umesema kila mtu atende kulingana na ukubwa wa baraka zake. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini utahubiri pamoja nami kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kusikizisha ujumbe huu mioyoni mwetu na kutenda sasa hivi. Kila ambaye Roho wako atamsisitiza atende. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Heri yeye atakayesikia na kutenda.
Ingekuwa na wakati ningewapa shuhuda nyingi sana zinazotokana na camp offering. Na Bwana anasema kila mtu atende kulingana na atakavyoziona baraka za Mungu katika maisha yake. Unaweza ukawa umefanya vizuri, umetoa camp expense, lakini hiyo tumekula sisi. Kuna ile shukurani ambayo Mungu angependa ale yeye. Muulize jirani yako, umeupata ujumbe huo? Hivi mbona mmeongea kwa huruma sana? Muulize jirani yako, umeupata huo ujumbe? Alafu mwambie mshukuru Mungu kulingana na baraka zako. Kwenye sadaka mnakuwa na sauti ndogo eti? Hivyo ndivyo Bwana anavyosema na kanisa lake. Do it for your own betterment. Natarajia sana nitakapouliza kesho asubuhi, baada ya siku nzima ya leo ya kushukuru, watu wakitransfer fedha, wakitoa cash, wakisukuma kwa mtandao, nategemea kuambiwa tumetoa kwa kiasi kikubwa sana. That is what I anticipate. Nategemea sana. Na kesho katika ibada nitatangaza kiasi gani kimepatikana. Kwa hiyo Elder Principal, naomba hilo lisimamiwe, nipate kujua kesho nikisimama mpaka sasa ni kiasi gani tumemshukuru Mungu. Na Bwana akiona hatujamshukuru inavyotosha, atawatuma wanaosikiliza mtandaoni, watatoa ili wao wachukue baraka za kambi hili. Lakini kama unakusudia kubarikiwa kwa kambi hili, do your best. Hey, nimesema do your best. Hallelujah, do your best. And God will do the rest. Bwana atubariki tunapoenda katika hotuba ya mchana wa leo. Upinzani, upinzani na utume. Upinzani na utume. Upinzani na utume. Kwenye mission ambayo tuna focus. Kwenye mission ambayo tuna focus. Sio mission ya kawaida. Upinzani utakuwa halisi. Na tena wengine watatupinga kutoka ndani ya kanisa. Na tena wengine watatupinga kutoka nje ya kanisa. Hata kwenye agenda takatifu, hata kwenye mambo matakatifu, upinzani utatoka ndani na nje ya kanisa. Utashangaa upinzani ukitoka kwenye church board. Utashangaa upinzani ukitoka kwenye department. Utashangaa upinzani ukitoka kwa watu ambao hukuwatarajia. Lakini hebu tuangalie kidogo huu upinzani na shughuli ya Injili. Upinzani ama vita katika utume. Na hilo tutaliangalia kwa wakati huu. Lakini kabla hatujaenda katika saa hiyo, natamani ni connect kile ambacho tumekuwa tukikifanya. Tayari tumejua kwamba Timotheo ameitwa kutoka kule Lystra. Lystra is the small village. Ameitwa kutoka kijijini. Ameitwa kutoka kwenye familia ambayo tunaweza tukasema is an ordinary family. Ameitwa kutoka kwenye familia ya kawaida. Ameitwa kutoka kijijini. Lakini Timotheo anaitwa akiwa na changamoto. Alikuwa waandishi wengine wanasema peptic ulcer.
Lakini Biblia imetuambia kutoka kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza chapter number 5 verse 23, anaonekana akiwa na tatizo la tumbo na magonjwa mengine, na tukasema hakuna excuse, there is no enough excuse, hakuna dharura ama udhuru tutakaotoa ambao unatosha kutokuifanya kazi ya Mungu. Maana kama ni umaskini, Timothy alikuwa maskini. Maana kama ni kutokea kijijini, Timothy ametokea kijijini. Maana kama ni kuumwa, hata yeye alikuwa mgonjwa, tena wa ugonjwa wa tumbo. Lakini pia kama ni kutokuzaliwa na wazazi ambao wanaamini ukweli huu, Timothy amezaliwa na mzazi mpagani ambaye hakuwa ana dini, iwapo mama yake alimfunza dini. Kwa hiyo tukasema haijalishi background yako, bado wewe unaweza ukaihubiri Injili. Bwana asifiwe. Hakuna excuse. Jaribu kuwaleta katika muktadha wa siku ya leo. Na kwa hiyo ili hali Mungu amekupa nuru ya kutembea katika hili kanisa la kweli la Mungu, ambalo wengine wanatafuta namna ambayo Mungu anaweza akawaita katika kanisa hili, wewe ni agent wa mission. Nilikuwa nasema wewe ni mdau wa utume. Nasema wewe ni mjumbe wa Mungu katika kazi ya utume. Na hivyo usiwe na sababu yoyote ambayo inaweza ikakuzuia kuingia katika hii kazi. We all have to be focused in the mission. We need to be focused on the mission. No matter the circumstance, no matter the background. Haijalishi tulikotoka, haijalishi tunayopitia, haijalishi hata kama unakaa na mzee haji kanisa, wewe bado unaweza ukaihubiri Injili. Haijalishi kwamba unaishi na mke wako na haji kanisani. Haijalishi kwamba unakaa na wazazi na hawaji kanisani. Timothy amesimama, anaitwa akiwa mwaminifu wa Bwana. Nothing will be an excuse for you to not focus on the mission. Nikapenda sana Elder Maloko jana akaniambia hata yeye ameelewa age is not an excuse. Umri pia sio excuse. You can still serve the Lord. Na hivyo ninaomba nitoe wito katika mikutano hii, baada ya makambi haya, wewe mwenyewe, ndio maana tunasema 2027 one voice mission for all. Ni sauti moja, utume kwa wote. Kila mmoja ameitwa kwa ajili ya shughuli ya utume. Maskini kwa matajiri, waliozaliwa mjini na kijijini, walio ambao wanatoka kwenye familia zenye background ya SDA ama ambao hawana background. Yeyote ambaye Bwana amekuita na ukawa memba wa kanisa hili, naomba niseme one voice, mission for all. And we all have to be grounded in the Bible and focus on the mission. Hiyo ndio sauti ya Mungu ambayo inasikika kwa kurudia rudia kila mchana katika mikutano hii. Utanikubalia katika mchana wa leo ili Bwana aseme na mimi na wewe tena kwa namna ya kipekee. Ninaomba nitoe moja ya kitu ambacho Timothy alikuwa nacho. Mzee Zawadi, uko na microphone?
Niko na microphone.
Ni kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Tuangalie kidogo. Timotheo ana sifa nyingine ya ziada ambayo anaonekana kuwa nayo.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17, msomaji.
17 hamna pastor, imeishia 17.
Nimesema Timotheo wa kwanza 4.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 4 ni wa pili 4.
Ni wa pili 4.
Kumradhi. Timotheo wa pili 4:17. Kumradhi.
Asante sana pastor.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, lakini Bwana alisimama pamoja nami,
Neno la Bwana linasema, lakini Bwana alisimama pamoja nami,
akanitia nguvu,
akanitia nguvu,
ili kwa kazi yangu,
ili kwa kazi yangu
ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu,
ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu,
hata wasikie mataifa yote,
hata wasikie mataifa yote,
nami nikaokolewa katika kinywa cha simba.
Nami nikaokolewa katika kile kinywa cha simba. Ili mradi huyo bado ni Paulo ambaye anayasema maneno hayo, lakini natamani nikupeleke katika ukweli wa kile ambacho natamani Bwana atusaidie. Paulo anasema kwamba amesimama, lakini natamani muone Paulo akimshuhudia Timothy kwamba huyu sio tu ambaye ni mtumishi, ila ni mtumishi mwaminifu. Na nimeanza hapo kwa Paulo, naomba nikupeleke tena First Corinthians, Wakorinto wa kwanza 4:17, ili hapo napo tuunganishe kile ambacho Paulo amekifanya.
Wakorintho wa kwanza 4:17, neno la Mungu linasema,
Na ningetamani kila mtu afungue Biblia twende kidogo, kuna vile Mungu anataka kusema na sisi leo. Biblia inasemaje msomaji?
Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
aliye mwanangu mpendwa,
yeye ni mwanangu mpendwa,
mwaminifu katika Bwana,
lakini ni mwaminifu katika Bwana,
atakayewakumbusha njia zangu.
Hebu rudia tena hayo maneno ili watu wajue Timothy ana karakta gani.
Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
aliye mwanangu mpendwa,
ambaye ni mwanangu mpendwa,
mwaminifu katika Bwana,
na tena ninajua ni mwaminifu katika Bwana,
atakayewakumbusha njia zangu
atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile
zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali,
nifundishavyo kila mahali Katika kila kanisa.
katika kila kanisa.
Biblia inamwambia, inamtangaza Paulo, anamtangaza Timothy, anasema nimemtuma Timothy, ni kijana wangu mpendwa, lakini ninamjua Timothy ni mwaminifu, lakini namjua Timothy atawasaidia kuwakumbusha zile njia zote za maandiko ambazo nimewafundisha, lakini pia zinatoka kwa Kristo. Timothy ni mwaminifu. Ninatamani waambie kwamba hata government ya Kenya, hata government ya Tanzania, serikali ya ulimwengu inawatafuta watu waaminifu. Kanisa linawatafuta watu waaminifu. Ndoa zinawatafuta watu waaminifu. Mahospitali wanawatafuta watu waaminifu. Kila mahali watu waaminifu wanahitajika. Na hivi karibuni imegundulika wanaotafutwa sio ambao wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, wako na PhD, wako na masters, wako na profession. Wanaotafutwa ni watu waaminifu. Nilikuwa nasema wanatafutwa watu waaminifu. Nilikuwa na emphasize wanatafutwa watu waaminifu. Watakapotafutwa watu waaminifu, ninatamani wewe uwe miongoni mwao. Ninasema wewe uwe miongoni mwao. Watatafuta watu waaminifu pale unapofanya kazi. Wanatafuta watu waaminifu pale ofisini. Wanatafuta watu waaminifu kwenye biashara ambayo unafanya. Wanatafuta watu waaminifu kwenye ndoa. Wanaume waaminifu, wanawake waaminifu. Wanatafutwa vijana waaminifu. Siku hizi wala watu hawafocus tena kwenye urembo na shape. Wanatamani kupata mrembo mwaminifu, mwanamke mwaminifu. Wanatafutwa watu waaminifu watakaoaminiwa, wapewe vitu, wasimamie vitu. Tunatamani kupata church elders ambao ni waaminifu, departmental directors ambao ni waaminifu, church board members ambao ni waaminifu. Wanatafutwa watu waaminifu Wanapotafutwa wewe na upatikane. Sijajua kama jambo hili unalichukulia kwa nguvu. Inaomba nikuulize swali, mme wako anakusemaje? Mke wako anakusemaje? Watoto wako wanakujuaje? Ofisi unayofanya kazi wanaweza kukuita mwaminifu? Kwenye biashara unayofanya wateja wanakufahamu kama mwaminifu? Wewe ambaye unafanya kazi kanisani na umeaminiwa na Mungu, je, hakuna rumors zozote kukuhusu wewe? Je, wewe ni mwaminifu kwa wake za watu? Je, wewe ni mwaminifu kwa waume za watu hapa kanisani? Je, wewe kijana wa kiume hapa kanisani hausemwi miongoni mwa vijana wanaotuharibia mabinti zetu? Je, wewe binti hausemwi miongoni mwa mabinti wanaoharibu vijana wetu wa kiume? Je, wewe mama haumo miongoni mwa kundi la wale ambao wanaingilia ndoa za wenyewe? Mungu akamshuhudia Paulo kwamba Timothy ni mwaminifu. Natamani ushuhuda huo utoke kwangu na kwako. Natamani Mungu akushuhudie. Na ninaposema mambo kama haya, kuna watu wanajifanya wanalala. Hao ndio wana shida ya uaminifu. Nilikuwa nauliza, lakini kama Baba wa mbinguni aishivyo, wanatafutwa wanakwaya waaminifu, wanatafutwa washiriki waaminifu, anatafutwa mtu ambaye atabeba picha ya kanisa. Kuna wanaume wako hapa, wake zao wanalia, na wakiguswa tu kuhusu uaminifu wanaonyesha ubabe, wanasimama na ukabila, wanasimama juu, maana wanajua si waaminifu. Ikiwa huwezi kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, Mungu hawezi kukuamini kwenye kazi yake. Na hata kama utapenya penya, tutakupa uongozi, lakini wewe sio mwaminifu, Mungu anakuhesabu kama si kitu mbele zake. Unapopewa nafasi hii ambayo malaika wenyewe wangeshuka wakaimba, unapopewa nafasi hii ambayo Mungu mwenyewe angekuja kuliongoza kanisa lake, amedelegate kwako, amekuamini wewe kwamba usimame kwa ajili ya kazi yake. Asante Mungu, maana unaniuliza swali hilo hilo. Hata niliposimama kuhubiri hapa, ungeweza kushusha sauti yako na tena watu wangeisikiza kuliko mimi. Oh, why have you trusted me? Am I worthy enough to be trusted? Am I worthy enough to be given that opportunity? Je, ninafaa kuaminika? Hilo ndio swali la mchana wa leo. Paulo alimwamini Timothy, na Timothy aliaminiwa na mbingu, na Timothy alisimama kwenye zamu yake. Inakutia moyo, Mungu anataka akuamini. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anataka akuamini. Alafu mfundishe Kiswahili, mwambie ukiaminiwa aminika. Hivi umemwambia hiyo? Nimeona yule hajakupa ushirikiano, geuka upande mwingine, achana naye huyo. Mwambie huyu mwingine, ukiaminiwa aminika. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unanipata punga mkono namna hii. Ukiaminiwa aminika. When you are trusted, be trustful. Hii ndio ambayo inanivuta. Kwa Timothy akaambiwa kaa Efeso. Utasoma hiyo katika Timotheo wa kwanza 3. Anaambiwa kaa hapo Efeso ufundishe, usimamie, uangalie kundi.
Na kama utapata kuangalia lile fungu la 10, msomaji, Timotheo wa kwanza 1:10, kuna watu wanaambiwa aangalie tabia zao. Soma hiyo Timotheo wa kwanza 1:10, twende mbele.
Timotheo wa kwanza
1:10.
1:10. Asante sana. Neno la Mungu linasema,
Neno la Bwana linasema
na wazinifu,
anatakiwa awaangalie wazinifu wote. Sasa kama wewe elda ni mzinzi, utasimamiaje habari hiyo kwenye ile kanisa? Twende mbele.
Na wafiraji,
Angalia wafiraji, watu ambao wanachukua wanaume na kuwageuza. Twende mbele.
Na waibao watu,
Angalia watu wanaoiba watu, wanaiba wake za watu, wanaiba waume za watu, wanaiba wasichana wetu, wanaiba. Kuwa kiongozi kwenye kanisa hili sio mchezo. Kuwa mshiriki kwenye kanisa hili sio mchezo. Angalia wazinzi wote waangalie, wafiraji wote waangalie, wenye tabia za kuiba watu waangalie. Be watchful. This is the serious business. Endelea mbele msomaji.
Na waongo,
Waongo wote waangalie,
nao waapao kwa uongo,
wanaoapa kwa uongo waangalie.
Na likiwepo neno lolote,
Likiwepo neno lolote
linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima,
lolote ambalo halipatani na mafundisho ya utakatifu liangaliwe. Tumejaa makanisa sasa hivi ni kama vile zinakuwa kama vile ni nyumba za starehe, maana hatuna watu ambao wamesimama kwa uaminifu kama Timothy. Tumekuwa na watu ambao wao wenyewe wanaongoza kufanya maovu. Ni kweli neema inatosha, ni kweli damu imebubujika ni ya Imanueli, lakini wimbo ule unasema wakioga wenye taka watasafishwa kweli. Neema haituvuti kutembea na takataka, kuentertain uovu. Na Mungu aweza akanisafirisha all the kilometers na anilete hapa kwa entertain. No, and even no at all. Mungu anagonga kengele, anauliza, where is Timothy? Where are leaders? Wako wapi wanawake na wanaume? Wako wapi vijana na wa kike na wa kiume? Who will be faithful? Watakao kuwa waaminifu. Haiwezekani. Haiwezekani. There's no way leaders can hide one another. Sinning. Haiwezekani. God have mercy. And this is the word of God. Whether you say amen or not, this is the word of God. No way. Haitakaa itokee. God have mercy. Kwa utapita mwenyewe utaona vitu ambavyo Timotheo alikuwa amepewa kuvisimamia. Aliambiwa asimamie mafundisho sahihi. Ndio hiyo Timotheo wa kwanza 1 hadi 3 na kwenda hadi 11, utasoma kwa muda wako. Akaambiwa aihubiri injili ya neema, awakataze watu kufanya uovu bila kuwatukana, bila kuwa accuse, awaambie kwa roho ya upendo. Awaambie kwa roho ya nani? Ya upendo. Hiyo utaangalia injili ya neema anasisitizwa katika hiyo Timotheo wa kwanza ile fungu la 12 hapo hadi 17, anaambiwa jinsi ambavyo ataifunua neema inayowabidisha watu kuacha dhambi. Timotheo anaambiwa afundishe kuhusu kupiga vita vizuri.
Timotheo wa kwanza hiyo hiyo sura ya kwanza 18 hadi 20. Timotheo anaambiwa afundishe kuhusu umuhimu wa maombi. Timotheo ni hiyo hiyo wa kwanza, sasa ni sura ya pili fungu la kwanza hadi la 8. I'm trying to give you the segment. Anaambiwa afundishe kuhusu uongozi wa kanisa. Ni akina nani wanafaa kuwa viongozi? Hiyo ni Timotheo wa kwanza. Anaambiwa katika ile sura ya 3 fungu la kwanza hadi la 13. Anaambiwa pia siri ya utauwa, afundishe siri ya utauwa. Hiyo ni Timotheo wa kwanza katika ile sura ya 3 mstari wa 14 hadi 16. Anaambiwa pia afundishe hatari ya mafundisho ya uongo. Hiyo ni Timotheo wa kwanza katika ile sura ya 4 sasa fungu la kwanza hadi la 5. Hatari ya mafundisho ya uongo. Timotheo anaambiwa afundishe nidhamu ya kiroho ndani ya kanisa kwa waumini na watu wote, afundishe hiyo nidhamu ya kanisa la Mungu. Hiyo si nyingine ni Timotheo wa kwanza 4 fungu la 6 hadi 16. Anaambiwa afundishe mahusiano ndani ya kanisa, watu wasisalitiane, watu watembee ndani ya kanisa wakipendana, watu watembee ndani ya kanisa wakiinuana. Anapewa hiyo habari ya mahusiano ndani ya kanisa, pasiwe na ukabila. Tena nawaambia kwamba uwafundishe kwamba wamenunuliwa kwa damu ya Kristo, wasije wakabaguana, pasiwepo Myunani, pasiwepo Myahudi, aliyetahiriwa na ambaye hajatahiriwa, wote wapendane. Na huo ni ujumbe wa wazi katika makanisa yetu leo. Pasiwepo na ukabila, pasiwepo na ubaguzi, mahusiano ndani ya kanisa. Wapendwa, ujumbe huu unaendelea katika Timotheo wa kwanza sura ya 5. Anafundisha habari ya fedha na tamaa ya mali. Anawaambia viongozi wasipende fedha. Analiambia kanisa lisichukue. Kuna mabadiliko hapo ya sauti, lakini basi tutaendelea. Anasema viongozi wasifundishe, wasiwe na tamaa ya hela. Mtu akiona camp meeting kama hii anasema mimi nitakuwa kamati ya manunuzi, na anataka anunue na apate faida kwenye sadaka waliotoa watu. Anawaambia wasitake mapato ya udhalimu, wasipende hela. Kama ni jambo la kanisa lifanye kwa roho moja na kwa usafi. Shida hii imekamata wachungaji, wazee wa kanisa, washiriki, wana tamaa ya fedha. Hata fedha ya sadaka wana tamaa. Lakini nataka niende nanyi. Anamwambia Timotheo alinde amana. Lakini kabla sienda kwenye kulinda amana, anatoa wito wa mtumishi wa Mungu. Anazungumzia jinsi mtumishi wa Mungu anavyopaswa kuwa. Naomba usome Timotheo wa kwanza 6 sasa, maana ninajaribu kuwapatia overall summary ya ile Timotheo wa kwanza kwa ujumla. Mtumishi wa Mungu, Timotheo wa kwanza 6 fungu la 11, kanyaga twende.
Neno la Bwana linasema, bali wewe mtu wa Mungu,
Bali wewe mtu wa Mungu,
uyakimbie mambo hayo,
uyakimbie mambo hayo,
ukafuate haki,
uwe mtu wa haki. Ukishapewa uongozi, tenda haki.
utauwa,
Uwe mtu wa utauwa, uwe mtu wa imani, uwapende watu, uwe mtu ambaye una uvumilivu, usianze tu kureact, Uwe mtu wa upole.
imani, upendo, saburi na upole. Niendelee.
Endelea.
Piga vita vile vizuri vya imani.
Piga vita vizuri vya imani. Umepewa department, umepewa kwa kiongozi, umepewa kusimamia. Acha kupenda madaraka na uwezi kufanya kazi ya Mungu.
Shika uzima ule wa milele ulioitiwa,
Shika uzima wa milele ulioitiwa,
ukaungama maungamo mazuri
Na tena ukiwa kiongozi usikubali kutembea na dhambi, jitakase.
mbele ya mashahidi wengi.
Na tena uwe mtu ambaye Unaungama mbele za watu. Kiongozi ukikosea, Elda Aoko ukikosea, Umaroko ukikosea, unawaambia watu nisameheni, na mimi ni kiongozi. Apologize.
Na kuagiza mbele za Mungu
Na kuagiza mbele za Mungu,
anayevihifadhi hai vitu vyote,
yeye anayevihifadhi hai vitu vyote,
na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Kristo Yesu,
aliyeyaungama maungamo mazuri
maana yeye pia ameyaungama maungamo mazuri,
yale mbele ya Pontio Pilato.
Tena mbele ya Platio, yani Plato.
14.
14.
Kwamba ulinde amri
Linda amri za Mungu.
pasipo mawaa,
Usiwe na vitu vya unakuwa na watu unawatazama wengine unawaacha. Kuwa mwaminifu.
pasipo lawama,
Neno hili ni muhimu kwa washiriki wetu, kwa sababu leo utakuwa kiongozi, kesho utakuwa kiongozi. Wewe ni mwangalizi wa kundi la Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana hapa kanisani. Mungu hajatuita kustarehe, ametuita kuliongoza kanisa. Nilikuwa nasema hapa hatujaja starehe, tumekuja kazini. Jamani, Bwana asifiwe. Vijana wote tuko kazini, wasichana kazini, akina mama kazini, akina baba kazini. Hubiri hili linaweza lisiwe na starehe sana, lakini lina mguso wa wokovu. Nasema lina mguso wa wokovu. Kama mnahitaji mtu wa kuwa entertain, wanapatikana. Naweza kuwatafuta next year. Lakini hii wiki Mungu yuko busy, anataka alirekebishe kanisa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unafurahia na kuguswa na neno hili, punga mkono namna hii. Haleluya. Hivi ndivyo kanisa litakavyoenda. Hebu twende mbele msomaji, kanyaga twende hadi fungu la 16.
Hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
Na tena tutasimama mpaka Yesu atakapokuja kufunuliwa,
ambako yeye kwa majira yake
ambapo yeye kwa majira yake atakudhihirisha.
atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa,
Yeye aliyehimidiwa
mwenye uweza peke yake,
anauweza peke yake, ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, Amekaa katika nuru
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona.
isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona.
Soma sasa fungu la 16 ili niende mbele katika kitu fulani hivi, dakika zangu zikiwa zinayoyoma.
Nipo la 16.
Twende 16 sasa.
Heshima na uweza una yeye hata milele na milele.
Heshima na uweza una yeye milele na milele.
17.
17.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune
waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini,
wala wasiutumainie utajiri usio yakini.
bali wamtumaini Mungu.
Waambieni matajiri wanaopatikana makanisani, maana kuna wazee wa kanisa wanawaabudu watu wenye uwezo, hawawezi kuwaambia ukweli, wanawaogopa. Kuna wachungaji ambao wanafanya ibada kwa watu wenye uwezo, hawawezi kuwaleta kwenye kweli, wanawaogopa. Waambieni na matajiri waijue kweli ya Mungu, walitumaini neno la Mungu. Tusichukue hela zao tukaacha roho zao. Hivi mko hapa? Nasema tusichukue hela zao tukapoteza roho zao. Wasaidieni kwa upendo, hata wao wanatamani kusikia neno la wokovu. Endelea mbele.
Mungu akupaye vitu vyote kwa wingi,
Waambieni kwamba Mungu anayekupa wewe vitu vyote kwa wingi,
ili tuvitumie kwa furaha,
ni kwamba tuvitumie pamoja kwa furaha.
watende mema,
Waambieni matajiri waliopatikana, wale wenye uwezo makanisani, watende wema,
wawe matajiri kwa kutenda mema,
wawe matajiri kwa kutenda wema,
wawe tayari kutoa mali zao,
wawe tayari kutoa mali zao,
washirikiane na wengine kwa moyo.
washirikiane na wengine kwa moyo. Kanisa liseme amina.
Amina.
Msiwaabudu.
Msiende kwao na maneno ambayo yanavuta hela zao na kuacha roho zao kando. Waambieni watoe, ni Mungu amewapa. Waambieni wawe matajiri kwa kutenda wema. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua hii kamp kuna watu hapa mnaosali nao, ingawa siwajui, Roho ananishuhudia kwamba kuna watu wanaweza kusema tu mwaka ujao nitaleta kwaya na kuirudisha na nitailisha. Wanaweza, lakini wanataka kuabudiwa. Mpaka mwende mmevaa tai na makoti na nyimbo, elda, tumekuja kwako na mama, hata hivyo mmekuwa mbaraka kwa miaka mingi, nasi nasi nasi. No, tell them genuine, kwa unyenyekevu waambie hizo mali Mungu amewapa ili kanisa lijengwe, sio zao, ni za Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako unaelewa. Mwambie is the message home. Mwambie hivi, it is sent and delivered. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Hivyo ndivyo Timothy alivyopewa ujumbe. Hebu maliza, twende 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 msomaji.
19.
19, maana 20 ndio inakuwa ya mwisho katika ushauri na ndio aya ya mwisho katika Timotheo wa kwanza.
Huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao.
Waambie pia na mwafundishe watu. Ndio maana stewardship imekuwa hapa, maana tunao washiriki ambao wangeweza kufika mbali ila hawana elimu ya akiba. Matajiri nao wapewe elimu, msiwaache kando, ili waendelee kuwa msaada kwa kanisa hili. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Nitakwambia huko kesho, na uvivu ukatazwe. Timothy pia anaambiwa wakatae washiriki wavivu. Kila Jumamosi hawana tithe, hawana offerings. Kila siku wanalia, wanahitaji kusaidiwa na Dorcas na Amo. Hao nao tuwasaidie pia. Nimesema tuwasaidie pia.
Amina.
Hata kama ni wewe unasikia, tunasema tutakusaidia pia. Uvivu na uzembe, masuala ya kuwa na vijana wanachomekea kila siku, mashati wamechomekea, wamepiga pasi vizuri, wanachomekea muda wote, wanaimba mazoezi hapa wiki nzima, hawana muda wa kazi. Waambiwe kuna kazi huko za kufyeka nyasi, ng'ombe wale, utapewa hela. Wa vijana wavivu waambiwe, tell them plainly. Na niwaambie kwamba ni marufuku kuchomekea katikati ya wiki kama huna hela. Tafuta hela, unachomekea ili iweje? Tafuta hela. Na tusikukute uko msafi na una hela. Chafuka, tafuta hela. Mapumziko ni Jumamosi peke yake.
Kwa hiyo sisi wanakwaya.
Asimko kazi ya Mungu hapa. Mkirudi Tanzania chafuka kabisa. Beba kazi mbele. Sio unasema kwa sababu ni mwanakwaya uende kazini umechomekea. Hakuna. Utachomekea ukiimba. Jamani, Bwana asifiwe. Huyo naye ni Timotheo wa leo, anatoa emphasis kazi. Jamani, Bwana asifiwe. Tutaona huko tunaenda mbele, ataongea na wavivu na mimi nitakuwa hapa nitasisitiza. Lakini basi mchana wa leo, kwa sababu natamani twende kwenye mapumziko, uniruhusu niseme haya pia. Ujumbe huu hauendi tu kwa sababu Timotheo ameutoa. Natamani waambie pia Timotheo wa pili ambayo ina sura 4 peke yake, inaandikwa akiwa kwenye gereza mara ya pili. Mara ya kwanza alipelekwa Roma, akafungwa, akatoka akawa Makedonia, ambapo alichukua chumba akakaa peke yake mle, lakini wakamwinda tena, mara hii akiwa amefanya kazi kubwa na watu wameongolewa, na Paulo anarudishwa tena, anarudishwa tena. Na hapa ndipo pana kaujumbe kadogo mchana wa leo, ili kesho twende katika kweli zilizobaki. Mambo gani yaliyofanya Timothy apite kwenye wakati mgumu na Paulo apite kwenye wakati mgumu? Bila shaka umeshajua kwamba Paulo alikuwa mtu mwaminifu, mtu aliyepita kwenye mateso, lakini mwenye roho ya uvumilivu na roho ya kujitoa. Na umemjua Timotheo ambaye ana tabia ambazo zinaendana na mtu ambaye anamuongoza. Hata asubuhi mtu wa stewardship akasema kwamba lazima uwe na mentor, na vile anafanya na wewe ndio utafutwa kufanya. Alisema hilo. Natamani sasa niwaambie pia kwamba umejua habari ya Lois, Eunice. Hao ni characters ambao walikuwemo ama wamo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza na wa pili. Mkinipatia dakika chache hizi ambazo natamani ku wind up, ndani ya kitabu hicho kuna mtu mwenye roho ya ajabu anaitwa Alexander. Hebu wote tuseme Alexander. Natamani tuguse characters kidogo tu, alafu tuachane nayo, kesho nayo ni siku. I will not finish the Bible. Alexander, hebu tuangalie Alexander kwenye Timotheo wa kwanza bado. Tunaenda kwenye characters kidogo. Mstari wa 20, Timotheo wa kwanza mstari wa 20, alafu nitamreflect katika Timotheo wa pili. Hebu soma pale msomaji.
Timotheo wa kwanza ngapi, Pastor? Samahani.
Nimesema Timotheo wa kwanza sura ya kwanza fungu la 20. Utamwona huyu Alexander, mpinzani mkubwa ambaye alimdhuru sana Paulo.
20 anasema, katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Anasema katika hao Himenayo, ambaye huyo Iskanda kwa Kiswahili Biblia ya Kiingereza inasema Alexander,
ambao nimempa Shetani, watu hao,
ambao hao nimempa shetani
ili wafundishwe
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
wasimtukane Mungu.
Sikiliza. Huwa katika theolojia ya kawaida LOC tunatamani na kuomba kwamba Mungu, hawa walionitesa nimekupa wewe, ila katika circumstance ya tofauti hawa majamaa wanaotajwa wana na akiwemo Alexander, Paulo anasema hao nimempa nani wapendwa? Hivi mpo? Nimempa nani? Ili shetani mwenyewe adili nao. Wale ambao wamesoma kitabu cha Concordance manake ni nini? Paulo anasema hawa watu wamekuwa na roho mbaya kuliko hata ya shetani, wamempinga sana. Na ndio maana utasoma mwenyewe kwa muda Timotheo wa pili 4:14, itakuambia mateso ambayo Alexander alimpatia Paulo. Kuna watu mtakutana nao mnataka kuhubiri, wanawazuia kupata hata kibali, na wengine mtapata hata ni washiriki waliorudi nyuma. Wengine mtapata ni watu ambao hawataki injili ienee hapa Kitale. Msipigane nao. Mnaweza kuchagua kuwakabidhi kwa Mungu ama kuwarudisha kwa shetani anayepinga kazi yake Mungu. Kwa sababu nimewaahidi kwamba natamani kwenda katika hitimisho langu. Mtu mwingine ambaye ni mpinzani ametajwa pia, na nataka urudie ili watu wamsikie. Timotheo wa kwanza hiyo 20 na watu wawili wapinzani.
Katika hao wamo Himenayo
Katika hao Himenayo na Iskanda,
na Iskanda, ambao nimempa Shetani watu hao,
Hymenaeus na Alexander, hao nimempa shetani. Ukikabidhiwa kwa shetani, si wewe umekuwa mtu mbaya kuliko shetani? Kuna watu hapa ni wapinzani. Hebu nisogee mbele kidogo, maana nakupeleka kwenye hao ni external, watu wa nje, wapinzani wa nje. Lakini nataka niangalie mtu ambaye huyu naye alimwacha Paulo eti kwa sababu mambo ni magumu.
Amba usome kidogo kwa haraka Timotheo wa kwanza 1:15. In fact Timotheo wa pili, kumradhi. Second Timothy 1:5. Wa pili 1:5. Wakati Himenayo na Iskanda, yani Alexander, wamemkata, wanampinga Paulo. Hao ndio walikuwa wanampeleka kwenye baraza la Sanhedrin, lakini ndani